Unasikiliza VOH. Kwa mara nyingine tena, ndugu msikilizaji na mtazamaji, mahali popote ulipo ulimwenguni, niendelee kukukaribisha sana katika mwendelezo wa kipindi chetu cha maswali na majibu, tunapotafakari neno la Mungu kupitia kutafakari na kuangalia mafumbo mbalimbali ili tuweze kubaini ujumbe ambao uko ndani wenye kuweza kutusaidia kuongeza maarifa katika maisha yetu. Katika kipindi kilichopita tulizungumza hoja mbili ambazo zinatokana na mafundisho ya Paulo kuhusiana na nafasi ya mwanamke katika kanisa na katika jamii ya sasa. Na katika siku ya leo nitaendelea pointi ya 3 mpaka ile ya 5 ili kuweza kukamilisha zile hoja 5 ambazo nilikuambia tunapata kujifunza kutokana na tafakari ya mambo yote tuliyoanza kujifunza tangu tulipoanza kuangalia swala la Paulo na mafundisho yake kuhusiana na nafasi ya mwanamke. Bwana Yesu apewe sifa. Nikuombe tu endelea kumwomba Roho Mtakatifu akusaidie kuweza kuelewa, kwa sababu ninapokuwa nikifundisha sitamani sana kujikita upande wa mapokeo au wa dini au dhehebu au mafundisho ya upande moja. Natamani kulitumia neno la Mungu liweze kuwa na ule uwezo wake kamilifu, bila kuchanganya na tamaduni, bila kuchanganya na mapokeo yangu, bila kuchanganya na experience ambayo pengine nimekuwa nayo kutokana na kanisa lililonilea. Ndio maana ninakuomba sana Roho Mtakatifu akusaidie kuweza kuelewa, kwa sababu ili usije ukaingia kwenye mtego wa kuweza kulitazama neno la Mungu kwa macho ya mapokeo na mafundisho ya kanisa lako. Litazame neno la Mungu kwa macho ya Biblia, kuiangalia Biblia imejieneza na imejieleza kwa kiwango kipi katika kutusaidia sisi tunapojaribu kuweka tamaduni zetu, tuweze kuona kwamba hakuna utamaduni wowote wala mapokeo yoyote yaliyo zaidi ya neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa katika kipengele cha leo, pointi ya 3 inasema Paulo alitumia hekima kuhakikisha Injili inapokelewa katika jamii. Alitumia hekima katika kuhakikisha Injili au habari njema au utamaduni wa mbinguni unapokelewa katika tamaduni za hapa duniani. Na kama tulivyosoma katika Wakorintho, anatumia hekima mojawapo. Wakorintho wa kwanza mlango wa 9:20 mpaka 22. Paulo anatumia hekima hii, anasema, kwa Wayahudi nalikuwa kama Myahudi ili niwapate Wayahudi. Kwa walio dhaifu nilikuwa dhaifu ili niwapate walio dhaifu. Nimekuwa na hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote niwaokoe baadhi yao. Kwa tunaona hekima aliyotumia ni kujaribu kuweza kufiti katika makundi ambayo alienda. Hakujaribu kupambana na wao walikuwa wanajua nini, lakini alipambana namna ya kuweza kutengeneza urafiki na wao ili kuweza kuwafikishia au kupata nafasi ya wao wamsikilize ili aweze kupeleka habari aliyoibeba. Hii inaonyesha kuwa mafundisho yake kuhusu wanawake yalikuwa pia ni mbinu ya kimkakati ya kuhakikisha kanisa halipingi habari alizokuja nazo, kwamba walipokuwa wakimsikiliza walijua okay, anaelewa kwamba wanawake katika kanisa na katika mahekalu na masinagogi hawatakiwi kufundisha. Lakini huku Paulo akiwa amejawa na hekima ya kwamba kupitia hii nafasi walionipa ninaenda kuwafundisha habari njema ambazo bila shaka kwa nguvu ya Yesu Kristo na Roho Mtakatifu hizi tamaduni zao hazina nguvu juu ya utamaduni wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo hekima yoyote ambayo aliitumia alihakikisha ya kwamba hainajisi Injili, hainajisi habari njema, hainajisi utamaduni wa Mungu. Na hili ni fundisho muhimu sana katika nyakati zetu, watumishi mahali popote mnapokuwepo, wachungaji, wainjilisti, maaskofu, pengine na mitume na manabii mbalimbali. Ni muhimu sana kujitahidi kutumia mbinu za kiuongozi au pamoja na kimapokeo ambazo hazinajisi Injili ya Yesu Kristo, ambazo hazipotoshi utamaduni wa mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika kanisa pia la leo ni muhimu kutumia hekima katika kuongoza bila kuweka vikwazo visivyokuwa vya lazima kwa watu wa jinsia kuzingatia jinsia zao, kwa mfano wanawake, wanaume. Au pia si vema kuweka vikwazo vinavyoweza kusababisha pengine watoto wasiweze kumtumikia Mungu, pengine watu mbalimbali wa kalba zao na tamaduni zao wasimtumikie Mungu. Tukumbuke kabisa kwamba tumetumwa kuwahubiria mataifa. Hatukutumwa kuwahubiria watu walionyooka. Hatukutumwa kuwahubiria watu wenye tabia nzuri. Hatukutumwa kuwahubiria watu ambao wanakubaliana kila kitu. Tulitumwa kuwahubiria watu ambao Biblia inawaita mataifa, maana yake wapagani. Kwa hiyo tunahitaji hekima kubwa sana ya kuwafikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninapozungumza habari ya mwanamke, sio kwamba ninawatetea na sio kwamba niko upande wa dini na mapokeo ya dini fulani. Natamani kukuonyesha ya kwamba hawa pia ni vyombo na viungo vya mwili wa Kristo. Ndio maana wengi wetu tunashuhuda sana juu ya mama zetu ambao wametulea katika familia. Wewe unaweza ukaona kwamba ule ni utumishi wa kawaida tu, lakini mimi natambua kwamba ile kazi tu ya kuwalea watu mpaka leo, wengine ni maprofesa, ni madaktari, wengine ni maraisi, wengine ni viongozi wakubwa wa mataifa makubwa. Uone kabisa ile ni mbegu ambayo Mungu aliweka, na utumishi ule si wa kudharaulika wala si wa kuona kama haufai katika kanisa. Badala ya kushiriki tu, kushikilia pia tafsiri zile ngumu za tamaduni zetu, ni muhimu sana kanisa linapaswa kufikiria jinsi inavyoweza kuwaandaa vizuri wanawake tangu wakiwa wadogo, bila kuogopa kwamba hawa ni threat, bila kuwa na wasiwasi kwamba hawa huwa hawajitambui, wanashawishika haraka. No, no, no. Baada ya Yesu kuja, Biblia inatuambia kwamba alikuja ili aokoe kilichopotea. Ni muhimu sana tukumbuke hakuna mwanaume wala mwanamke aliyekamilika. Na kwa hiyo kama tukiwa tayari sisi sote baada ya neema ya Kristo kuja katika maisha yetu, ina maana kwamba Mungu anaweza kututumia katika nafasi yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia hoja nyingine ya nne, Paulo alitambua mchango wa wanawake katika huduma za Kikristo. Nitashangaa sana kanisa ambalo linashindwa kutambua mpaka leo mchango wa wanawake katika utumishi katika kanisa, katika mwili wa Kristo. Ingawa huyu huyu Paulo anaonekana akiwabana wanawake, na unaweza sasa ukaelewa kwamba aliwabana wanawake wasitubu kwa sababu alikuwa anatafuta mlango wa kuingia kuwahubiria Wayahudi na Wayunani pamoja na Warumi. Lakini upande mwingine anakuja kutambua mchango wa watumishi wanawake. Kwa mfano, tumewataja tulikotoka. Tuna Prisila ambaye alimfundisha Apolo katika Matendo ya Mitume mlango wa 18:24 mpaka 26. Lakini anatambua uwepo na utumishi wa Febe aliyekuwa mtumishi wa kanisa wa kule Kenkrea. Tunaangalia katika Warumi 16 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Anatambua pia utumishi wa Yunia aliyeheshimiwa miongoni mwa mitume, Warumi 16 mstari wa 7. Na pengine ningesema hawa ni baadhi tu, yawezekana wako wengi ambao kwa sababu ya uoga wa kuwaandika sana wanawake, asija kaonekana kwamba Paulo anawasifia sana wanawake, akaamua kuwataja baadhi yao. Yawezekana ni wako wengi sana. Na hii inaonyesha kuwa wanawake walihusika katika kazi ya Mungu hata katika kanisa la mwanzo. Hata kama habari zao hazikuandikwa sana, ni imani yangu kabisa kwamba Mungu aliwainua baadhi ya wanawake kusimama kwa ajili ya kupeleka habari njema au kuwaambia watu wa jamii zao kuhusiana na utamaduni wa mbinguni unavyotakiwa kuchukuliwa katika tamaduni ambazo walikuwa wakiishi. Na sio siri kwamba wanawake hawa walihusika pia katika huduma ya Bwana Yesu, ingawa miongoni wa wengi wa viongozi wa kidini walimshambulia sana Yesu kipindi akiwa anahubiri habari njema. Na Yesu alivunja mipaka yao, lakini pia hakuogopa lawama alizokuwa anapelekewa na Mafarisayo, pengine wakati mwingine na Masadukayo, pengine wakati mwingine na makuhani. Aliangalia kusudi la Injili halikuwa lile ambalo viongozi wa kidini walikuwa wanaliangalia. Yeye alikuwa anaangalia watu wapokee utamaduni wa mbinguni Wa viongozi wa kidini walikuwa wanataka watu wapokee utamaduni wa makanisa yao, masinagogi yao, mahekalu yao na dini zao. Yesu alikuja kwa ajili ya kuleta habari njema kwa maskini, kwa tajiri, kwa mwenye cheo na asiye na cheo, kwa kiongozi, kwa mfuasi, kwa mwalimu na mwanafunzi. Yeye ndio lilikuwa lengo lake. Na ndio maana tunaona kabisa kwamba mfano tunaona Yesu alienda mpaka kukutana na watoza ushuru. Tunamwona katika Luka mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10, tunapomwona yule mtu mfupi aliyeitwa mtoza ushuru Zakayo anakutana na Yesu. Ikawa gumzo kwenye ile jamii kwamba kwa nini huyu Yesu anakutana na huyu mtoza ushuru? Maana yake kwa misingi ya dini yao ilikuwa imeshamuondoa kabisa kabisa Zakayo, kwamba huyu sio mtu anayetakiwa kukaribia kanisani. Lakini pia tunaona Yesu akienda akikutana na makahaba, anakutana na wanawake waliodharauliwa katika jamii. Tunaona kwenye Luka mlango ule wa 7 mstari wa 37 mpaka 39, mwanamke mmoja ambaye Biblia haijataja jina lake anaenda kwa Yesu akiwa analia akiomba toba. Analia na machozi yake yalitumika kumfuta miguu Yesu, anamsafisha Yesu kwa machozi. Unaweza ukaona ni kwa kiwango gani machozi yake yalitoka, ikiwa ni ishara ya kuonyesha ya kwamba ametambua makosa yake. Na Biblia inatuambia nywele zake ndio zilitumika kufuta yale machozi, kufuta miguu ya Yesu. Unaweza ukaona namna ambavyo Mafarisayo wanamwangalia. Ingekuwa ni leo tungesema wazee wa kanisa wanamkata jicho Yesu. Wanasema huyu Yesu ameanza tabia chafu, huyu Yesu ameanza kuwa karibu na makahaba, yawezekana anatembea nao. Lakini hii ilikuwa ni njia ya Yesu kuwafikia hawa watu waliopotea. Lakini tunamwona Yesu pia anakutana na maskini na waliokandamizwa. Ukisoma kwenye Luka mlango wa 4 mstari wa 18 mpaka 19, watu ambao wa hali tofauti tofauti, wagonjwa, vichaa, watu ambao wamekataliwa, watu walio maskini, watu ambao hawapati misaada, watu ambao wamepunjwa haki zao, Yesu anaenda kukutana nao. Viongozi walio upande wa mfumo dhalimu wanamchukia Yesu. Unaweza ukaona jinsi ambavyo kuhubiri Injili sio jambo rahisi sana, sio jambo lele mama. Unahitaji uwe na misuli, unahitaji uwe na misuli sio ya kwako, unahitaji uwe na misuli ya Yesu Kristo. Lakini pia Yesu anakutana wenye dhambi waliodharauliwa na Mafarisayo. Unaweza ukafika mahali unakutana viongozi au wazee wa kanisa au watu wenyeji wa eneo, wanakupa kabisa listi ya kwamba fulani ni mbaya, fulani ni mbaya, fulani ni mbaya. Unajua maana yake ni nini? Ni kwamba tusikuone nao, tusikuone na yule, tusikuone na yule, kwa sababu sisi tunataka kujiweka kwenye misingi ya dini yetu na dhehebu letu na kanisa letu na pengine na jumuiya yetu, hatuwataki fulani na fulani. Lakini mimi kama mchungaji au wewe kama mwinjilisti au wewe kama nabii, kama mtume, haujatumwa kwenda kufuata na kukubaliana na miiko na mapokeo ya watu unaowatumikia. Ulitumwa kwenda kuwafanya wale waliokataliwa waweze kupokelewa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama uko mahali ambapo ni kiongozi umekutana na changamoto ya namna hii, jifunze kupitia Paulo. Paulo, jifunze kupitia Yesu Kristo. Yesu hakupepesa macho, hakuangalia Mafarisayo wanasema nini, makuhani wanasema nini, maaskofu wanasema nini, pengine makanisa na katiba zao zinasema nini. Alisimama kuangalia neno alilolileta lilikuwa linamtoa mtu wapi? Lilikuwa linamtoa mtu gizani kumleta nuruni. Wakati wengine wanasema hao walio gizani waache huko huko gizani, Yesu anasema kusudio langu ni kuwatoa walio gizani waje nuruni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa bahati mbaya ni kwamba Mafarisayo upo wakati Mafarisayo ambao wako makanisani mwetu ni wabaya kuliko hata wale walio nje. Yawezekana ni wachawi kuliko hata wale walio nje. Yawezekana ni wazinzi kuliko hata walio nje. Yawezekana ni walevi kuliko hata walio nje. Lakini utakuta wakisimama wakimpa instruction Yesu ya kwamba Yesu, hatutaki ukae na wale, hatutaki waite wale, hatutaki wahubirie wale, hatutaki waombee wale, hatutaki uongee na wale. Mungu atusaidie sana kanisa la sasa. Kumbushe tu watu wa Mungu, Yesu alikuja kuokoa waliopotea.
Ndivyo ambavyo anasema katika Luka 19 mstari wa 10. Na maisha yake yaliakisi upendo wa Mungu kwa wote. Hakubagua, hakuangalia kabila, hakuangalia urefu, hakuangalia fedha, hakuangalia kimo, hakuangalia afya, hakuangalia jamii ya watu. Alikuja kutafuta kilichopotea, ambaye ni mimi na wewe, bila kujali hadhi yao kijamii. Kanisa la leo linapaswa kutambua kuwa Mungu anaweza kumtumia yeyote bila kujali jinsia yake, bila kujali background yake, bila kujali ukoo wake, bila kujali pengine familia yake. Jambo la mwisho la tano, kanisa linapaswa kuweka mkazo. Hapa niseme tu mkazo katika kufundisha na kukuza watu kiimani bila kujali jinsia zao, bila kujali mapokeo lililonayo, bila kujali historia zao, bila kujali wala kuwajaji mahali walikopita. Imagine unaenda kuwahubiria Wamasai ambao wana wanawake 6, pengine 4, 5. Unawatenga vipi kama Yesu anawahitaji? Unawatenga vipi kama neema ya Kristo anawahitaji? Hatutakiwi kuweka hiyo mipaka. Licha ya kwamba Paulo katika Timotheo anamwambia Timotheo, Paulo anarejea hadithi ya Adamu na Hawa akisema kwamba Hawa alidanganywa kwanza. Wengine wanaelewa kuwa hili lilikuwa ni maana ya kwamba wanawake walipaswa kufundishwa vizuri kabla ya kuwa walimu. Sawa, lakini badala ya kutumia maandiko haya kama visingizio vya kuwazuia wanawake, kanisa linapaswa kuweka mkazo katika kuhakikisha wanawake wanapata elimu ya Biblia vizuri, na wanakuzwa na wanakuza uwezo wao wa kufundisha na kuongezeka na kuongoza katika maeneo mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu wanawake ndio wanaokaa mara nyingi na watoto. Wanawake ndio wanaokaa na watu wengi. Wanawake wanazungumza mara nyingi kuliko hata wanaume. Hawa ndio wanaotakiwa kujengewa misuli ya kufundisha, misuli ya kuwa viongozi, maana ndio wanaoandaa kwa asilimia kubwa marais wanaokuja, ndio wanaoandaa hawa walimu waadilifu, ndio wanaoandaa hawa pengine watumishi wakubwa, kwa sababu wababa mara nyingi tumejipa majukumu yetu kwamba ni watafutaji, na bahati mbaya sana kwamba siku hizi sio tu watafutaji, lakini pia na sisi tumejikuta katika namna ya kutafutwa. Tumejikuta na sisi katika hali tata ya kwamba tunabebesha wengine majukumu ambayo hata na sisi tulitakiwa kuyajua. Na kanisa la leo pia, nimalize kwa kusema, linapaswa kutoa fursa sawa kwa wote kujifunza, kukua kiroho na kushiriki huduma bila ubaguzi wa kijinsia. Mungu aliye mwaminifu atubariki. Usije ukapaniki ndugu msikilizaji, nilikuambia muombe Roho Mtakatifu akusaidie. Ninajua mafundisho ya namna hii wengi wanaweza wakayatazama kwa sura ya dini na madhehebu na mapokeo. Nikuombe sana Mungu Roho Mtakatifu akusaidie kukuneutralize, uweze kuyatazama katika sura au jicho la kibibilia. Inaweza ikakusaidia kupona, na inaweza hata kukusaidia wewe ambaye ni baba kumlea mtoto wako wa kike kama vile ambavyo unasimamia zaidi kumlea mtoto wako wa kiume, kama vile ambavyo unazingatia kumsomesha mtoto wako wa kiume. Inaweza kukusaidia pia kupitia mafundisho haya kuona kwamba unaweza pia kuzingatia na kuweka mkazo katika kumsaidia mtoto wa kike pia. Bwana Yesu atubariki na Mungu awe pamoja nasi. Tukutane katika kipindi kijacho. Amen.